Ni wiki nyingine tena tunashuhudia kundi lingine la vijana wapatao 148 wanaondoka nchini baada ya kupata fursa za kufanya kazi nje ya nchi. Hii ni hatua nyingine ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo faraja ya vijana hawa kupata ajira ni faraja ya taifa. Joseph Ng'anga ni mkurugenzi kutoka kitengo cha ajira za nje nchini TAESA, kilichokuwa chini ya usimamizi wa ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu.
Tunapenda wakafanya kazi vizuri zaidi na baadaye wawe wafanyakazi wa kimataifa. Tukiwa nao watu wengi wanafanya kazi kwenye nchi mbalimbali, kwa hiyo nchi yetu inanufaika, wao wananufaika. Kwa hiyo ndio jambo la msingi.
Lakini hakusita kutoa agizo maalum kwa mawakala binafsi wanaosaka ajira za nje.
Waendelee kuzisaka fursa za ajira popote zinapopatikana duniani ili Watanzania waweze kunufaika. Uzuri ni kwamba katika jambo hili sisi serikali tunashirikiana na sekta binafsi. Kwa hiyo mawakala binafsi wa huduma za ajira waendelee kuzisaka ajira popote unapozipata duniani.
Fanya ni kuupiga mwingi kama vile ambavyo umesema, kama mimi nitaomba kidogo nitaje kama Dar es Salaam Yanga Africa. Kwa hiyo nyie ninakwambieni kwamba tuko pamoja, tuendelee kuwa pamoja na inshallah Mungu atatusaidia.
Tumshukuru Allah kwa kutujalia opportunity kama hii kwenda kufanya kazi nje ya nchi, na inshallah Mungu atujalie kheri, atujalie tufanikiwe yale ambayo tunaenda kuyafanya.
Mpaka sasa serikali kupitia kitengo cha huduma za ajira TAESA kimesajili mawakala binafsi 80 ambao wanashirikiana bega kwa bega na serikali katika kusaka ajira za nje. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Kulthum Ally.